Inapotokea mtendaji wa serikali kushiriki kumuondoa mkandarasi ili aweke mkandarasi wa kwake pasipokuwa na taratibu, si jambo zuri sana, kwa sababu kama huyu ndio mkandarasi anayetekeleza mradi, inakuwaje wewe ulete mkandarasi mwingine pasipo kutangaza tenda bila ya taratibu? Huko ni kukiuka.
Mimi kama mkurugenzi niliona hicho mnachokizungumza nyinyi leo, tukaunda tume iangalie kwamba kwa nini hapa kuna hii hoja ikakagua. Sasa hivi kuna timu inafanya negotiation juu ya hiyo hoja.
Sisi tunachotaka kujua mradi huu hapo. Usistuke mpaka lini mmejua lini? Yaani mpaka sisi tuje kuhoji wizara.
Huu mradi 2013.
Sawa, sisi ndio mimi nimekuja
Sisi tumeshahoji nadhani mwenyekiti wa tenda bodi anaweza akazungumza. Mwenyekiti, endelea.
Ule mradi wa Nguru mpaka sasa hivi una miaka zaidi ya 4, lakini bado haujafanya kazi, wananchi maana hawajapata huduma. Kwanza nashukuru kwa sababu tayari naibu waziri ameleta msukumo, then wananchi wangu naamini siku sio nyingi sasa watapata maji.
hapa kuna ubabaishaji mkubwa sana. Sasa sisi kama viongozi wa wizara, moja, tunamuomba mhandisi wa maji ambaye sitaki huyu ambaye aliwepo sasa kwa sababu ni mgeni, atokuwepo huko Maswa, aje kwenye kituo hiki cha kazi na achukue mikataba hii ndani ya wiki moja iende wizarani ikahakikiwe upya, ili mwisho wa siku tupate bei halisi ya mkataba huu ambao wa mradi wa Shumba. Na kama kuna ubabaishaji ambao uliofanyika, sisi tutaweza kuchukua hatua kwa halmashauri ya LUSHOTO.
Shinda pesa taslim na gari mpya kila wiki tunaposherehekea miaka 10 ya mafanikio tukiwa na M-Pesa. Kweli pesa ni M-Pesa.